Huyu ndiye mbunge wa Fafi Salah Yakub mwenye nia kubadilisha katiba ili kusiwe na muda wa vipindi anavyofaa kuhudumu rais. Yeye anapendekeza kigezo cha umri badala ya vipindi vya utawala.
Term limit should not be two terms, and the person should be removed through the ballot, not by term. That's what I mean. If it goes to that level, then it should be something to do with age limits. Mine is either two options, through the ballot or through the age limit of 75.
Hoja hiyo imeibua mjadala nje na ndani ya majengo ya bunge. Muungano wa Azimio umehofia kuwa Rais William Ruto huenda akasalia mamlakani kwa miaka 20 ijayo ikizingatiwa umri wake sasa.
It is too early to test the waters with that kind of statement. Kenyans are suffering.
We knew all along that President Ruto was envious of the record that has been set by his close friend Yoweri Museveni.
Kenya is not ready for extending the life of the presidency from two terms. What we should be addressing now is the problems which are facing Kenya.
Wakenya nao kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa na hisia mseto.
Tunafikiria mambo ya food security ama tunafikiria mambo ya term limit ya president?
Badala mtu alete motion ya kuangalia Wakenya venye wako njaa, analeta mambo ya term limit. Power tu ndio wanafikiria, na ni saa hii wameingia kwa uongozi.
Chama cha UDA kupitia mtandao wake wa Twitter umejitenga mbali na mpango wa mbunge Yakub.
The Fafi Member of Parliament does not have the locus standi to speak on behalf of the president. He has no locus standi to speak on behalf of Kenya Kwanza. He has no locus standi to speak other than to speak for his own people in Fafi.
Chama cha UDA sasa kinatafakari kuhusu hatua ya kumchukulia mbunge huyo wa Fafi, japo kuna baadhi ya wanachama wanadai hayo ni matunda ya demokrasia na uhuru wa kujieleza. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.